Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Yayu Musa mwenye umri wa miaka 27 wa huko nchini Nigeria amemuua mkwe wake, mama mkwe wake akiwa kijijini, na hii inatokana na kile ambacho anakidai mtuhumiwa huyu kwamba mama mkwe wake alifanya juhudi za kumwachanisha na mtoto wake. Kwa kisa sasa jamaa anavyoeleza polisi baada ya kukamatwa, anasema kwamba yeye alifanikiwa kumuoa mtoto wa mama huyo ambaye kimsingi waliweza kufunga mpaka ndoa. Mwanamke huyu anafahamika kwa jina la Umi Idris. Sasa mke wake ndo anaitwa hivyo na mama yake anaitwa Atai Abdul. Sasa baada ya kumuoa wakajaribu kupata mtoto lakini ikawa changamoto. Akauza mpaka baskeli yake, akauza vitu vyake vingi sana ili kumfanikisha mwanamke huyo kupata mtoto, lakini mwisho wa siku haikufanikiwa. So mama mkwe sasa akaamua kumuozesha mwanamke mtoto wake kwa mwanaume mwingine, jambo ambalo anasema yeye hakupendezwa nalo na hakutaka kuona mwanamke huyo anaolewa na mwanaume mwingine yeye akiwa hai. So akaamua kutenda jambo hilo kama kulipiza kisasi kwa mama mkwe wake kwamba wewe umefanya juhudi za mimi kumpoteza mke wangu, so acha na wewe utangulie mbele za haki. Hiki ni kisasi cha mapenzi ambacho kipo. Na jamaa anasema aliuza mali zake zote, alijitahidi kwa kila namna kuweza kufanikisha mwanamke wake huyo apate mtoto, lakini ilishindikana. So mama huyu anatajwa kwamba, ambaye ni marehemu sasa, anatajwa kwamba alikuwa anamtolea maneno ya hovyo kwamba yeye hakuwa mwanaume aliyejitosheleza, mwanaume sahihi wa kumuoa mtoto wake kwa sababu hana uwezo wa kumzalisha. So jamaa amekamatwa mpaka sasa yupo anashikiliwa na jeshi la polisi huko nchini Nigeria. Nini ambacho umejifunza kutokana na story hii hapa ya huyu jamaa mwenye umri wa miaka 27 kwa tukio hili la kumuua mama mkwe wake?